Bwana asifiwe.
Yeah, we should have that strength and that energy to praise the Lord.
Tunapaswa kukuwa na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Because tunasema si kwa nguvu zetu tuko hapa. It is not by our own might that you are here,
Sio kwa nguvu zetu ndiposa tuko huku,
but because the Lord has been gracious enough.
ni kwa sababu ni Mungu amekuwa kwa upande wetu.
You are breathing because of His goodness,
Tunapumua kwa sababu ya uzuri wake,
not because you are too good,
na sio kwa sababu ya kuwa wewe ni mzuri sana,
not because you are prayerful,
na sio kwa sababu ya kuwa wewe ni mfanya maombi sana,
not because you give alms.
na sio kwa sababu wewe kuna kitu unachompatia Mwenyezi Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
But because God has seen it is better for you to be here.
Ni kwa sababu Mungu ameona ni vyema kwako kukuwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
How are our hearts inclined to that of God?
Ni kwa sababu gani moyo wetu iko aje na hiyo ya Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
We should seek to know our hearts.
Tunapaswa kujua mioyo yetu,
And that's our topic today.
na hiyo ndiyo mahada yetu today, leo.
The heart.
Moyo,
Or we can say the desires of the heart.
kinachofanya moyo,
The desires of the heart.
kinachopendeza moyo,
Matakwa ya moyo.
matako ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Major times we've been praying,
Wakati mwingine tumeshinda tukiomba
but we always tell God to give us desires of our hearts.
na tunakomwambianga atupatie matako ya moyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wangapi wanaomba hivyo? God give me the desires of my heart. Wangapi wanaombanga hivyo? Praise God.
Bwana asifiwe.
Wangapi wanaombanga God give me the desires of my heart? Because there is that how your heart needs to be.
Kuna jinsi ambavyo moyo wako unahitajika kuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sometimes we ask God to give us the desires of our hearts,
Pengine tunamwomba Mwenyezi Mungu atupatie kinachotakikana kwa moyo wetu,
but our hearts are that wicked before God.
na moyo wetu unakuwa na unyonge mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our hearts have carried sin.
Na moyo wetu umebeba dhambi,
Our hearts have carried very heavy ladens.
na moyo wetu pia imebeba vitu mzito mzito.
So like you are asking God to give you the desires of your heart,
Pengine unachomwomba Mungu akupatie kinachotaka moyo wako,
and sometimes your heart is seeking to destroy someone.
na pengine moyo wako unasema kimoyomoyo kuharibu mwingine.
You don't see the negative part of it,
Pengine haujui ni nini kinachofanya kinyume na hayo.
but you always seek to be positive before God.
Wakati mwingine unataka ukuange uzuri kwa mbele ya Mungu.
And that's why David says in Psalms chapter 19 verse 14.
Ndiposa Daudi alisema katika hiyo kitabu ya
Psalms 19:14.
anachosoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
David says to God
Daudi akasema,
that let the word of my mouth, let the word of my mouth
wacha maneno ya mdomo yangu
and the meditation of my heart
na yanayotakikana kwa moyo wangu
be acceptable before your sight.
yakubalike mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Let the words of my mouth
Wacha maneno ya mioyo wangu
and the meditation of my heart
na kinachohitaji katika moyo wangu
be acceptable unto you.
yakubalike kwako,
As are the desires of our hearts acceptable before God?
na hata kinachohitajika mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Are the desires of our hearts acceptable unto God?
Kinachotakayo kwa moyo yakubalike kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ask yourself this morning,
Jiulize moyo wako asubuhi wa leo,
are the desires of your heart acceptable before God?
kinachotakikana kwa moyo wako inakubalika kwa Mwenyezi Mungu?
Is everything within your heart that much pleasant before God?
Kila kitu kilichoko katika moyo wako unakubalika kwa Mwenyezi Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because it says that let the words of my mouth
Inasema ya kuwa wacha maneno itokayo kinywa chako na kile kinachohitajika katika moyo wako yakubalike mbele ya Mwenyezi Mungu.
and the meditation of my heart be acceptable before you. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
He continues to write in Psalms 139. He writes in Psalms 139,
Katika hiyo kitabu anachokisoma ya Psalms,
Psalms 139 verse 23, 24.
Zaburi 139,
23 and 24.
Haya ndogo 23, 24.
David says to God,
Na Daudi akasema hivi kwa Mwenyezi Mungu, nitafute Mwenyezi Mungu
"Search me, O God, and know my heart.
na ujue moyo wangu,
Try me and know my thoughts,
nijaribu na ujue ninachokifikiria,
and see if there is any grievous way in me,
na uone ni kama kuna njia ingine yangu kimoyo,
and lead me in the way of everlasting."
na unipeleke katika njia ya maisha ya kimilele.
David knew that man is limited,
Daudi alijua ya kuwa binadamu ako na kiwango,
and we are always falling short of the glory of God.
na pengine kuna wakati tunaanguka kwa njia zingine,
And sin has blinded us.
na wakati dhambi imetufanya tukakuwa vipofu.
And now David writes before God.
Na Daudi akamwambia Mwenyezi Mungu,
He tells God, "Search me, O God.
akamwambia Mwenyezi Mungu, niangalie, munitafute, tafuta roho yangu Mwenyezi Mungu, na ujue ninachokifikiria,
Search my heart, O God, and know my thoughts, and see if there's anything grievous before me,
na uone kama kuna kitu ambayo kimenizuia,
and lead me in the way of everlasting."
na unipeleke kwa njia ya kimilele.
Bwana Yesu asifiwe. This should be our prayer this morning.
Praise the Lord. Tunahitaji kuomba asubuhi ya leo.
This should be our prayer this morning.
Hii inafaa ikuwe ni maombi yetu asubuhi ya leo.
Telling God to search our hearts
Tumwambie Mungu atafute mioyo wetu na ajue tunachokifikiria.
and know our thoughts.
Bwana asifiwe.
Psalms 39 inasema kwamba Mungu anajua wakati anaenda na wakati anarudi.
Kwa Zaburi tunaambiwa ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua when he goes or when we come back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inasema, "Oh Lord, oh Lord." It says, "Oh Lord, you have searched me and known me.
Wewe Mwenyezi Mungu umenitafuta na ukanijua.
You know when I sit down and when I rise up.
Unajua wakati nimeketi na wakati nimeamka.
You discern my thoughts from afar.
Umetafuta roho yangu kutoka mbali.
You search out my path and my lying down.
Umetafuta njia yangu ninapoanguka,
And you are acquainted with all my ways.
na umejua njia zangu zote.
Even before a word is on my tongue,
Kabla hata niseme neno katika kinywa changu,
behold, O Lord, you know it altogether.
tunajua ya kuwa wewe ushaijua.
You hem in me,
Ulikuja kwangu
behind and before,
mbele na nyuma, na ukaninyoroshea mkono.
and lay your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me.
Na hayo maarifa ni muhimu kwangu, ni ya juu, siwezi nikaipata.
It is high. I cannot attain it. This when David was trying to praise God because the Lord knows everything concerning him.
Daudi alikuwa akijaribu kumsifu Mungu kwa sababu alijua Mungu alijua kila kitu kwake.
He knows his thoughts.
Alikuwa anajua mawazo wake, alikuwa anajua anapoketi, alikuwa anajua anapoinuka, alikuwa anajua anapotembea,
He knows when he's sitting down. He knows when he's rising up. He knows when he's walking. He knows even when he's planning evil.
alikuwa hata alipokuwa akipanga maovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now he's trying to tell God to search his thoughts
Alikuwa anajaribu kumwambia Mungu atafute mawazo yake na hajue nini kilicho katika moyo wake.
and to know his heart. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mark 7:14.
Katika kitabu cha Mariko 7:14,
Mark 7:14.
Mariko 7:14
It says,
inatuambia,
"And he called the people to him again and said to them, 'Hear me, all of you, and understand. There's nothing outside a person that is going into him. There is nothing outside a person that by going in him can defile him. But the things that come out of a person are what defile him. And when he had entered the house and left the people, his disciples asked him about the parable. And he said to them, 'Then you are also without understanding? Do you not see that whatever goes into a person from outside cannot defile him, since it enters not his heart, but his stomach, and is expelled? Thus he declared all food clean.'
And he said, what comes out of a person is what defiles him. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
What comes out of a person is what defiles him.
Kinachotoka kwa mtu ndicho kinachokufanya ujue mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
For from within,
Kilicho ndani
out of the heart of a man,
kwa moyo wa mtu inachotoka maovu,
come evil thoughts, sexual immorality,
na hayo maneno ya maovu, uwizi, kifo, kufanya maovu ya kiukubwa,
theft, murder, adultery, coveting, wickedness, deceit, sensuality, envy, slander, pride, foolishness.
unyonge.
All these things come from within, and that they defile a person. Praise God.
Bwana asifiwe.
We find that all these things come from within the heart of a person,
Tunapata ya kuwa hayo mambo yanatoka katika mioyo ya binadamu
and they are expelled through the mouth.
na zinatoka katika kinywa ya binadamu,
And we find a person practicing them.
na unapata ya kuwa mtu anajifanya.
Are our hearts clean before God?
Mioyo wetu ziko safi mbele ya Mungu?
The moment you go to God and tell God to give us desires, the desires of our hearts,
Unachoenda kwa Mungu ukimwomba akupatie unachotaka moyo wako,
is your heart clean before Him?
moyo wako iko safi mbele yake?
Do you seek to please God with your heart?
Unaomba ili akuone ama namna gani?
Or you seek to please God with your mouth?
Ama unachomuomba ili umfurahishe kwa mdomo mwako?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Matthew 15:18.
Katika kitabu cha Mathayo,
Jesus was telling the Pharisees.
Yesu alipokuwa akiongelesha Wanafarisayo,
5:18 inasema Matthew 5:15, 15:18.
Mathayo 5 15 18.
But what comes out of the mouth proceeds from the heart, and this defiles a person. Praise God.
Amen.
What comes out of the mouth of a man defiles that person.
Kinachotoka katika mdomo ya mtu kinaonyesha jinsi mtu alivyo, na pia kinasema
And again he says that we search God with our lips.
Tunapomtafuta Mwenyezi Mungu kwa midomo yetu,
We try to please God with our lips,
tunajaribu kumfurahisha kwa ulimi wetu,
but our hearts are far away from Him.
na moyo wetu uko mbali sana na yeye.
That is the same book, Matthew 15:8.
Na hiyo ndiyo kitabu inalinganishwa na ile.
He said, these people honor me with their lips.
Hawa watu wanaponifurahisha na mdomo yao,
They try to honor me with their lips,
wanajaribu kunifurahisha kwa midomo,
but their heart is far from me.
na mioyo wao iko mbali nami.
In vain do they worship me.
Wanapoomba
In vain do they worship me.
kwa uchungu, wanaponiomba,
Teaching as doctrines the commandments of men.
wanapofunza maneno,
Teaching in doctrines the commandments of men.
wanapoomba nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So Jesus was trying to tell us
Yesu alikuwa anajaribu kutuambia
that we always try to please him with our lips,
kuwa tunajaribu kumfurahisha kwa midomo yetu
yet our hearts are far away from him,
na moyo wetu unakuwa mbali na yeye.
because our lips are that much sweet before God.
Ni kwa sababu mdomo yetu inaongea maneno matamu mbele yake.
We can pray for so long.
Tunaweza omba kwa muda mrefu,
We can worship for so long,
tunaweza omba kwa muda mrefu tukijaribu kumfurahisha kwa midomo yetu, na mioyo wetu unakuwa mbali sana na yeye.
trying to please God with our lips, but our hearts are far away from him. He says that it is in vain that you worship him.
Tunaambiwa ya kuwa wakati wanaomba kwa maki sana.
Bwana Yesu asifiwe. It is in vain that when we seek God, it is in vain that we seek God with our lips.
Praise the Lord. Tunapomwomba kwa mdomo yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It said that seek me with your heart.
Tunaambiwa ya kuwa muombe kwa moyo wako.
Jeremiah 29:13.
Katika kitabu cha Yeremia 29:13.
29:13 says, You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You will just seek me and find me.
Unaponitafuta utanipata.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Not only searching for me,
Usinitafute tu, si kwa midomo wako,
not with your lips, but it says with your heart,
nitafute kwa moyo wako
and not part of your heart,
na sio sehemu ya moyo wako, kwa moyo wako wote.
with your whole heart. Bwana Yesu asifiwe. You will seek me and search, and you will seek me and find me.
Praise the Lord. Ukinitafuta utanipata,
When you seek me with all your heart,
ukinitafuta na mioyo wako wote.
that means that all of our hearts should be before God.
Yamaanisha ya kuwa moyo wangu wote inafaa ikuwe mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
All our hearts should be inclined to God.
Moyo wangu wote inafaa iwe kwa Mwenyezi Mungu.
That's why tunaambiwa
Ndiposa tunaambiwa
that, Lord, I give you my heart,
Mungu tunakuwapatia moyo wetu, tunawapatia mpaka akili zetu, tunawapatia mpaka roho zetu,
I give you my mind, I give you my soul, and I give you my everything.
tunakupatia kila kitu chote tulicho nacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Because when you give unto God everything,
Ndiposa wakati ukimpatia Mungu kila kitu,
then he said that hujamnyima, he will say that you are not denying him part of your body, I mean.
atasema ya kuwa hujamnyima sehemu ya mwili,
But you've given him everything.
na umempatia kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You've given him everything.
Umepatiana kila kitu.
Your heart is before him.
Moyo wako uko mbele wake, roho yako iko mbele yake, akili yako iko mbele zake,
Your soul is before him. Your mind is before him. Even the thoughts are before him.
unachokifikiria pia yamo mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Then the Lord will say that you've searched for me wholeheartedly.
Na pia Mwenyezi Mungu atasema umenitafuta kwa moyo wako wote,
Why should I do for you the desires of your heart?
mbona nisikufanyie kinachotakikana kwa roho yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
In the same book of Jeremiah 31,
Ni sawasawa na kitabu cha Yeremia 31,
Jeremiah 31:33,
31, 33.
the Lord said that I will put my law within them, and I will write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That I'm writing my laws in their hearts. Praise God.
Ninaandika law zangu kwa mbele zake.
The laws of the Lord are written within our hearts.
Ninachokiandika sheria zangu ziko katika moyo wake.
But you are trying to put away the laws of God.
Na unapojaribu kuweka mbali sheria za Mungu,
You are trying to do away with them.
unajaribu kutoka mbali nazo.
Because now you are seeing you are full.
Ni kwa sababu unaona ni kuwa uko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You have reached a place where you cannot again withhold the laws of God.
Umefika pahali ambapo huwezi shikiliza sheria za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
When we write the laws of God within our hearts,
Tunapoandika sheria za Mungu kwa mioyo wetu,
then even the Lord will say that truly my laws are within his heart,
hata Mwenyezi Mungu atasema ni ukweli sheria zako zimo ndani mwetu,
and is trying to abide with them.
na anajaribu kuwa sehemu za hizo sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We are trying to abide with the laws of God.
Tunajaribu kufuatana na sheria za Mungu.
We are trying to do that which pleases him.
Tunajaribu kufanya yale ambazo zinamfurahisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Because it is the will of the Lord that you may do according to his commandments.
Ni kwa sababu ya mahitaji ya Mungu ndiposa tunafanya hayo sheria zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
David writes in Psalms 51:10.
Daudi alipoandika katika Zaburi
51:10.
51:10,
David cries to the Lord,
alilia kwa Mungu,
tells God, create in me a new heart,
akamwambia Mungu, umba kwangu moyo mpya, he Mungu,
O God, and renew a right spirit within me.
na uniwekee
And renew a right spirit within me.
mamlaka mpya katika kwa moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
David is crying to the Lord now.
Daudi alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu,
He has seen that within his heart,
alikuwa anaona kuwa ndani ya moyo wake
the laws of God are not Much intact.
Sheria za Mungu hazikukuwa sana ndani mwake, na akajaribu kumwambia Mwenyezi Mungu tena
And he's trying to tell God again that create for me a new heart.
amjengee tena mioyo mpya.
He wants to do away with the wickedness.
Alikuwa anataka kutokana na ile moyo ya unyonge,
He wants to do away with all evil thoughts.
alikuwa anataka kujiondoa na hayo maovu, fikra za maovu, na pia alikuwa anataka mioyo mpya,
And now he wants a new heart. A heart that the Spirit of God rests upon.
moyo ambayo Mungu alikuwa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
A heart that the Spirit of God dwells.
Moyo ambayo spirit ya Mungu ilikuwa ndani,
A heart that drives God within him.
moyo ambayo ilikuwa inataka Mungu ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
He's crying to God
Alikuwa anamlilia Mungu
that create in me a new heart.
amjengee mioyo mpya.
I think all of us have heard this song of Boaz Duncan. Niumbie moyo safi, si ndio? Yeah, so just like that. He was trying to go that niumbie moyo safi. Praise God.
Amen.
Yeah, create for me a new heart
Nijengee mioyo mpya
and renew a right spirit within me.
na unitafutie sifa njema kwangu.
What is this right spirit?
Ni nini hii spirit mpya?
The right spirit is the spirit of God within him.
Hiyo ni ile spirit ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It's the spirit of God is crying that the Lord may bring that spirit within him.
Hiyo ilikuwa ni roho ya Mungu ndiyo alikuwa anahitaji kuwe kwake, Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Do we normally tell God to create for us new hearts?
Inakuwaje wakati tunapoumbiwa na moyo mpya?
Do we try to ask God to give us new hearts?
Tunajaribu sana kumwambia Mungu atuumbe na roho mpya.
Sometimes we are doing, we can say that man is limited
Tunaweza kusema kuwa binadamu hako na kiwango,
and we normally fall short.
na wakati vingine hatupati kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
But now David is crying to God.
Na Daudi anamuomba Mwenyezi Mungu,
He's telling him to create for me a new heart
anamwambia amuumbie roho safi
and put a right spirit within me.
na amwekee Roho Mtakatifu ndani mwake,
That's the spirit of being humble before God.
na hiyo ndiyo roho ya kukua na unyonge mbele ya Mwenyezi Mungu,
Spirit of knowing what the Lord wants for him.
roho ambayo inafanya ajue nini Mungu anataka mbele yake,
A heart that inclines the laws of God within it.
moyo ambao unaweza chukua sheria za Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It should be our prayer every now and again.
Anapaswa kuwa mwombezi wetu kila wakati.
It should be our prayer every now and again
Inapaswa tuwe tumeomba kila wakati,
to tell God to create for us a new spirit, a new heart,
kumwambia Mungu atutengenezee Roho Mtakatifu
and incline his spirit within us.
na roho hiyo iwe ndani mwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It is our prayer,
Ni kwa maombi yetu
and we should live in accordance to that.
tunapaswa kukaa kwa hiyo sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jeremiah 4:14.
Katika kitabu cha Yeremia 4:14.
O Jerusalem, wash your hearts from evil that you may be saved. How long shall your wicked thoughts lodge within you? Praise God.
Bwana asifiwe.
Jeremiah is telling Jerusalem,
Yeremia anaambia wana Yerusalemu
he's telling them to wash their hearts from evil
ili waoshe mioyo wao kwa njia ya maovu
so that they might be saved.
ili wapate kuokolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The Spirit of God does not dwell in an unholy place.
Roho ya Mungu haikai, inakaa pahali patakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So he's trying to tell them that wash your hearts from evil that you may be saved.
Anajaribu kuambia ya kuwa wajaribu kuosha mioyo wao ndiposa wapate kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It was unless they wash their heart from evil
Ilipaswa ndipo waoshe mioyo wao
that they may be saved.
ili ndivyo wapate kuokolewa.
There was no guarantee of salvation before their hearts are inclined to that of God.
Hakukuwa na njia ingine ya uokovu kabla hawajaosha mioyo wao.
But they had to wash their hearts.
Ndiposa ikawafanya waoshe mioyo hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Some will ask, how do we wash our hearts?
Wengine watajiuliza ni njia gani tunavyoosha mioyo wetu.
Just like David in Psalms 139.
Ndiposa Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 139
When he was telling God that he may know his heart
akiwaambia ya kuwa anaweza kuwa hakajua mioyo wao na kutafuta fikira zao.
and search his thoughts. Again, he says in Psalms 51:10,
Ndiposa akasema tena kwa Zaburi 51.
Bwana Yesu asifiwe, that create in me a new heart.
Praise the Lord. Unda kwangu moyo mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
A heart that turns away from evil thoughts.
Mioyo ambayo inatoka mbali na mafikirio machafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
A heart that knows God.
Mioyo ambayo imejua Mwenyezi Mungu.
Because that's our desire.
Ndiposa hayo ndiyo mahitaji yetu.
Because we're told that out of the abundance of the heart, his heart,
Akiwaambia ya kuwa anaweza kuwa hakajua mioyo wao na kutafuta fikira zao.
and search his thoughts. Again, he says in Psalms 51:10,
Ndiposa akasema tena kwa Zaburi 51.
Bwana Yesu asifiwe, that create in me a new heart.
Praise the Lord. Unda kwangu moyo mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
A heart that turns away from evil thoughts.
Mioyo ambayo inatoka mbali na mafikirio machafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
A heart that knows God.
Mioyo ambayo imejua Mwenyezi Mungu.
Because that's our desire.
Ndiposa hayo ndiyo mahitaji yetu.
Because we're told that out of the abundance of the heart,
Unapoacha moyo wako,
we are told out of the abundance of the heart,
wakati unapoacha moyo wako,
out of the abundance of the heart,
wakati unapoacha moyo wako,
Praise God, the mouth speaketh.
Bwana asifiwe. Mdomo yanasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Our heart should that much to be in a position that it speaks positive things all the time,
Mioyo wetu yafaa kila wakati ukuwe ya kusema maneno masafi kila wakati,
so that you may not walk in wickedness.
ndiposa usiutembee katika maisha ya unyonge.
Bwana Yesu asifiwe. We are told in us Proverbs 16:1 that the plans of the heart belongs to man.
Tunapoambiwa ya kuwa
Proverbs 16 verse 1,
katika kitabu cha Proverbs 16:1
that the plans of the heart belongs to man.
ya kuwa mioyo,
The plans of the heart,
mpangilio ya moyo inakuwa kwa binadamu
but the answer comes from the Lord.
na jibu yatoka kwa Mwenyezi Mungu.
What are the plans within your heart?
Ni mpangilio gani uko nayo katika mioyo wako?
What are the plans within you?
Ni mpangilio gani unazo katika moyo wako?
Are these plans in accordance to what the Lord wants?
Na hizo mpangilio zako ziko katika njia za Mwenyezi Mungu.
Ask yourself that such question.
Jiulize hayo maswali.
That is my heart
Eti moyo wako
plans to do good before God,
inapanga kufanya mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu
or it is planning wickedness day in, day out?
ama inapanga maovu siku nje siku ndani?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jeremiah 4:18 inaendelea kusema,
Katika hiyo kitabu cha Yeremia 4:18,
your ways and your deeds have brought this upon you.
njia zako na unachozifanya yamefanya maovu,
This is your doom.
hiyo ndio unacho,
This is your doom.
hizo ndizo unachofanya
And it is bitter.
na unachopeleka ujumbe
It has reached your very heart.
imefika katika moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Our deeds have reached our heart.
Kitu tunachofanya ndiyo inafanya moyo wetu.
Now, the evil things we are doing
Maovu unazozifanya
have kept our heart in a position that it cannot recognize to do good.
imefanya moyo wetu ikuwe pahali ambapo huwezi fanya mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Because now it's like we are being blinded.
Praise the Lord. Ni kana kwamba umekuwa kipofu.
Our hearts have blinded us too.
Moyo wetu umetufanya tuwe vipofu.
We don't know how to seek good.
Hatujui kuona mazuri.
We don't know how to know that this is right and this is wrong.
Hatuwezi pia kujua ya kuwa hii ni mzuri na hii ni mbaya,
Everything is right within us.
na kila kitu mbele yetu inakuwa tu ni mzuri.
Sometimes we try to do good.
Wakati mwingine tunajaribu kufanya mazuri,
But when we try to do them,
tunapojaribu kuzifanya
maybe our peers start to address us in an awful way.
Hayo maneno yanajaribu kutuweka katika njia zingine.
We are trying to do good before God,
Tunajaribu kufanya mazuri mbele ya Mungu
but our peers are driving us to the wall.
na mambo zetu zinatuendesha kwa ukuta.
You are finding yourself doing things that you should not be doing.
Unajikuta unafanya mambo ambazo haufai kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You should also see on our environment.
Tunafaa kuona katika mazingira yetu.
Let our environment be that which pleases God.
Mazingira yetu yafaa kuwe ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Our environment should be that which pleases God.
Mazingira yetu yafaa kuwe ile ambayo yanamfurahisha Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The Lord tests the heart.
Mungu anajaribu mioyo.
That is Proverbs 17. Proverbs 17:3. Nasema the crucible is for silver and the furnace is for gold, and the Lord tests the heart. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The Lord tests our heart.
Mungu anajaribu mioyo wetu.
The Lord tests our heart.
Mungu anajaribu mioyo wetu.
That's why when you go to 1 Samuel chapter 16,
Ndiposa ukienda katika Samueli ya kwanza 19 6.
when God sent Samuel to anoint the next king of Israel, and Samuel was sent to the house of Jesse. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Because now King Saul had been wicked before God.
Mfalme Saul alikuwa na unyonge mbele ya Mungu,
And everything he wanted is to please himself.
na kila alichokitaka alikuwa akitaka amfurahishe Mungu.
To please himself.
Alikuwa anataka ajifurahishe nayo mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And the Lord's wrath came before him.
Na Mungu akakuja mbele yake.
Now, God was sending Samuel to anoint the next king of Israel.
Na Mungu alikuwa amemtumia Samueli ili amchague mfalme mwingine.
He went to the house of Jesse,
Alienda kwa nyumba ya Jese,
and Jesse arranged all his sons.
na Jese akapanga kila kitu.
When Samuel saw the firstborn,
Na wakati Samueli aliona kufungua mimba wake,
he knew that maybe the Lord had chosen him.
alikuwa akijua ya kuwa pengine Mwenyezi Mungu akamchagua.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
But that was not the case.
Na hayo hayakukuwa hivyo.
Because the Lord does not look on how someone is.
Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu haangalii jinsi Mungu mtu alivyo.
It is First Samuel, not First Kings.
Ilikuwa Samueli wa kwanza.
First Samuel chapter 16.
Samueli wa kwanza 16.
That is David anointed the king of Israel. So verse 6 inasema, when they came, he looked on Eliab and thought, surely the Lord has anointed the Lord, the Lord's anointed is before him. But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance or on the height or of his stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as man sees. Man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaambiwa that the Lord looks on the heart.
Ati Mungu aliangalia moyo wake,
No matter how big you are,
na hata jinsi ulivyo, hata kubwa,
no matter how strong you are,
hata ukue huko namna gani,
no matter what amount of wealth you have,
no matter uko na mali kiasi gani,
no matter how maybe you have many vehicles,
no,
no matter your education status,
jinsi hata umesoma kiasi gani,
no matter how you take yourself,
no, jinsi unavyojichukua,
the Lord does not look on how many wealth you have.
Mungu haangalii ni kiasi gani cha mali uko nacho.
He does not look on the amount of money in your bank account.
Haangalii uko na pesa ngapi katika akaunti yako.
He does not look how strong you are.
Haangalii ni nguvu kiasi gani uko nacho.
He does not look on how educated you are.
Haangalii ni kuwa umesoma kiasi gani.
He does not see you as a physical person.
Hakuangalii uko namna gani.
He does not see you as a physical person.
Hakuangalii uko namna gani.
But he looks on your heart.
Na anaangalia mioyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The Lord looks on the heart of a man.
Mungu anaangalia mioyo ya binadamu.
So We should not brag on and say that I have this and I have this.
Hatupaswi kuringa na kusema niko na hii na hii,
Because even when you will die,
na hata unapoaga utaziacha pale,
you will leave them there. But the Lord looks on the heart.
na Mungu anaangalia mioyo wako.
And this should always be our prayer.
Na hii kinapaswa kuwe ni maombi yetu
That the Lord looks upon our hearts
ya kwamba Mungu anaangalia mioyo wetu na anachoangalia pia fikira zetu,
and know our thoughts and create unto us a new heart.
na anatuumbia tena mioyo mpya,
A heart that is pleasant unto him.
mioyo ambayo inamfurahisha,
A heart that knows him.
mioyo ambayo pia inamjua,
Considering that he does not look on how we are.
na haipaswi kutuangalia jinsi mioyo iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You should not look on how we are,
Hatupaswi kujua jinsi gani tulivyo, na sisi ni wachache.
for we are lesser men. Sisi ni wapungufu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We are lesser men before God.
Sisi ni wapungufu mbele ya Mwenyezi Mungu,
And we cannot say that we can have it all.
na pia tuwezi sema ya kuwa tuko nazo zote.
So, how is your heart before God this morning?
Moyo wako iko namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu?
Is your heart righteous before God?
Moyo wako uko sawa mbele ya Mungu?
Is your heart pleasant before God?
Moyo wako unampendeza Mwenyezi Mungu?
Is a question that you should be asking yourself.
Ni swali ambayo unapaswa kujiuliza.
It should be a question that you should be trying to know the answer of it.
Ni swali ambayo unapaswa kujiuliza na kujua jibu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It's a question of concern.
Ni swali ambayo inahitaji hekima
Mostly to believers.
kwa wale waamini,
Mostly to believers.
sana sana kwa waumini.
For we say that they look upon us.
Tunaambiwa ya kuwa wanaangalia ndani moyo wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
People look upon us
Watu wanatuangalia
and they try to judge us in various ways.
wakijaribu kutulinganisha na njia tofauti tofauti.
So it should be that much in considerate to that
Tunapaswa kujua nini?
and know that the Lord
Kujua ya kuwa Mungu anaangalia roho zetu.
looks on the heart. And this should be always our prayer every moment we pray,
Na hayo yapaswa kukuwa ni maombi yetu kila wakati.
the way David prayed.
Jinsi ambavyo Daudi aliomba.
I've read Psalms 139,
Akasoma Zaburi 139,
that is 23 and 24,
23, 24,
where David says that, search me, O God,
wakati ambapo Daudi akisema nitafute Mwenyezi Mungu na hujue roho yangu,
and know my heart. Try me and know my thoughts,
unijaribu na ujue fikira zangu,
and see if there's any grievous way in me,
na uangalie kaa kuna upungufu kwangu,
and lead me in the way of everlasting.
na unipeleke katika njia inayofaa.
Bwana Yesu asifiwe. He again says in Psalms 51:10
Praise the Lord. Yatuambia tena katika Zaburi 51,
that create in me a new heart, a clean heart,
niumbie tena moyo safi,
and O God, and renew a right spirit within me.
wewe Mungu, na uniwekee Roho Mtakatifu ndani mwangu.
I tell you for sure, brethren, I tell you for sure
Nawaambia ndugu zangu,
that when this becomes our prayer,
wakati tunapoomba kwa haya,
and know that our hearts are meditating to God,
tunapojua ya kuwa moyo wetu iko katika maombi na Mungu,
then Psalm 37 verse 4
na pia Zaburi 37:4
will be our request before God.
itakuwa ni maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Inasema, delight yourself in the Lord.
Yatuambia
Delight yourself in the Lord,
jiweke kwa Mwenyezi Mungu
and he'll give you the desires of your heart.
na hatakupatia unachotaka kwa moyo wako.
Delight yourself in the Lord,
Jiweke kwa Mwenyezi Mungu
and he'll give the desires of your heart.
na hatakupatia unachokihitaji.
Cha tubarikiwe na tuombe tukifunga.